Moto mkubwa umewaka katika maeneo ya Amani viwanda vidogo vidogo, ambao umeleta tafrani kwa wananchi na kuhatarisha laini kubwa ya umeme unaotoka Fumba na kuelekea Mtoni. Mashuhuda waliouona moto huo wakati unazidi kuwaka wanaeleza jinsi ulivyoanza moto huo.
Yaani huu moto umeanzia toka jioni, hivi mida ya jioni kama siku saisi ndani ya saa 10 umeona hisi. Ehe. Moto yani ulikuwa mkubwa tu, moshi wake yani ulikuwa moshi mkubwa tu, alafu yani ulikuwa moshi mzito hasa toka jioni.
Labda chanzo chake kilikuwa ni nini?
Ni manini maplastiki yale ya makaseti yanotoka ndani mule ndio alosababisha moto yani uzidi kuwaka.
Nikizungumzia moto huu jinsi ulivyoanza kutokezea, ulianza kama mida ya saa 10. Kawaida maeneo kama haya wanakuwa kuna vitu wanachoma hivi, lakini mara hii kumekuwa na ongezeko hili la keseti ambazo zimesababisha moto mkubwa. Na jinsi moto ulivyoanza ulikuwa ni moto kiasi ya kwamba ni moshi, hata ule moto unashindwa kuuona, ila jitihada za serikali zimetumika, zimekuja fire, zimefanya kazi yao, lakini kwa bahati tangia saa 11 hadi saa hizi saa 2 kasoro bado moto huu unaendelea kuwaka.
Kwa upande wake, kiongozi wa kikosi cha zimamoto na uokozi pamoja na msaidizi wake wa kikosi hicho wana haya ya kusema kuhusiana na moto ulivyokuwa na kukabiliana nao, pamoja na kuwataka wananchi kuacha tabia ya kuchoma moto ovyo.
Hapa ni moto tu ambao ulikuwa ni moto mkubwa tu ambao ulitokea hapa kutokana na materia ambazo zilizotupwa hapa. Kwa kuna materia ambazo ni mchanganyiko ambazo zimetupwa hapa, mfano kwa kuna kanda zile za radio na kanda za video zile pamoja na zile waya zake zile. Kwa hiyo kuna mchanganyiko huo wa materia huo, kwa hiyo ndio kapelekea kugeuka kuwa ni moshi mzito sana.
Huu moto kusema la ukweli, sio tuliuona tu moshi mkubwa sana, na tulivyouona tukaambizana sisi wenyewe, tukatoa gari tukaja huku.